Mahusiano sio ndoa, wala usisite kufanya maamuzi kwenye mahusiano. Usipoteze muda kwenye mahusiano ambayo unaona kabisa yanakuchelewesha. Fanya maamuzi haraka kabla siku hazijaenda. Mwanamke sio sawa na mwanamume. Mwanamke anachoka haraka, siku zinapozidi kwenda ndipo anapozidi lakini mwanamume siku zinapozidi kwenda ni kama chuma. Sijui mnanielewa? Mwanamume hata akiwa na miaka 30 mwanamume anatafuta, lakini mwanamke ukiwa na miaka 45 kuna vitu vinaanza kuwa haviendi sawa. So usichelewe wala usisite kufanya maamuzi. Kwa mfano, una mchumba, mlikuwa mnapendana, ghafla imebadilika. Uchumba wako na miaka 3. Huu uchumba gani? Uchumba bubu huu ambao haukomai, hauna kituo, hauna destination, unaenda kwenye uchumba. Sawa sawa. Of course anaweza kuwa labda itokee amekuvisha pete ya uchumba, lakini kuna yale mahusiano bubu, yani hakuna ndugu anayejua zaidi yako wewe na yeye tu. Yani msichana na mkaka wanafanyaje? Wao tu, yani wao ndio wanajuana. Hakuna dada aliyeshirikishwa, hakuna binamu anayejua, hakuna mjomba. Tunakutanaga tu sisi, yani ni simu moja naenda na yeye simu moja naenda. Halafu mahusiano hayo hayo ambayo hayana macho, hayajavaa nguo, yanakuburuta na kukunyoosha kwenye maisha. Ni kama vile huna sura nzuri, ni kama vile huna mvuto, ni kama vile huonekani.